Mtazamaji wa SUMAJKT TV, kama ilivyokuwa ada, maafisa, askari, vijana na watumishi wa umma wapo katika kipindi chetu hiki cha michezo kinachokujia kutoka hapa viwanja vya michezo makao makuu ya SUMAJKT hapa Mlalakuwa jijini Dar es Salaam. Kipindi hiki ukujia kila siku ya Ijumaa na Jumanne, lakini pia unakaribishwa kufika SUMAJKT Chang'ombe Furniture ili uweze kujipatia furniture mbalimbali za majumbani na maofisini zinazotengenezwa na SUMAJKT. Naitwa Sajini Pomi sana na kuletea kipindi hiki. Karibu.
Kwa jina naitwa Mtoro daraja la pili Joseph Michael Kambanga kutoka makao makuu ya SUMAJKT. Kama ilivyo kawaida yetu katika siku ya Jumanne na Ijumaa, maafisa, askari na watumishi wa umma tunakuwa tukifanya michezo katika viwanja vyetu vya makao makuu ya SUMAJKT. Na kama ilivyo kawaida, wanajeshi tunaaswa kuwa timamu muda wowote, wakati wowote unaofaa na usiofaa ni wakati wa kuwa timamu. Kila baada ya maonyesho ya michezo tunakunywa maji ya SUMAJKT Uhuru Peak. Maji haya yanatengenezwa na kiwanda cha SUMAJKT cha Uhuru Peak, SUMAJKT Bottling Plant kilichopo Mgulani, na kina maji haya yanapatikana mahali mbalimbali, sehemu mbalimbali nchini. Hii ni moja kati ya product ambazo sisi shirika tunajivunia nalo. Tunajivunia sana, na hata sasa tunapoelekea maofisini tunakutana na furniture ambazo tunatengeneza wenyewe kupitia kiwanda cha Chang'ombe Furniture cha SUMAJKT. Hakika tunajivunia. Ningependa kuwasihi maafisa na askari kupenda kuhudhuria vipindi vya michezo ambavyo vinatusaidia kuwa na utimamu wa mwili, na pia kupitia vipindi hivi tunaendelea kutumia bidhaa zetu kama vile tunavyoona. Asante sana.
Mtazamaji, michezo imemalizika kutoka hapa viwanja vya michezo makao makuu ya SUMAJKT Mlalakuwa jijini Dar es Salaam. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada, na mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine. Naitwa Sajini Pomi sana niliyekuletea kipindi hiki sambamba na Koplo Steven Mapunda wa SUMAJKT TV. Endelea kufuatilia vipindi na matukio mbalimbali kupitia SUMAJKT TV pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.